بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة مساوي، وصدقنا دعاوي نراي الخلائق وللورى.
الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة في الدارين آمين، رضي الله عنكم وعنا. Tunaingia Suratul Ankabut. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ankabut ni sura iliyoteremshwa Maka na aya zake ni 69. Ankabut ni yule mdudu ambaye tumezoea kumuona katika majumba yetu na sehemu tofauti, ambaye tunamuita buibui, ndiye Ankabut. Kwa hiyo hii sura imepewa jina lake kutokana na imetajwa habari yake au ametajwa humu ndani ya sura. Kwa hiyo hii sura nzima ikapewa jina lake. Ni katika masala ya kilugha kuita kitu kikubwa kwa jina la baadhi ya kile kitu. Mfano masjid. Masjid ni pahala pa kusujudu, maana yake pahala pa ibada, lakini imehusishwa kutajwa nini? Sijida. Haikutajwa qiyamu wala rukuu wala itidali, imetajwa nini? Sijida. Kwa hiyo ile tunasema ni tasmiyatil kull biismil juz, kitu chote unachiita kwa jina la sehemu yake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi wa maana ya harfu hizi. Ahasiba nnasu, je, wanadhania watu, an yutraku, waachwe, an yaqulu, kuwa wakawa wanasema amanna, tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao hawatopata mitihani, hawatopimwa, hawatojaribiwa. Wanavyoni radhiallahu ta'ala anhum wamekhtalifiana kuhusu aya hii imeteremka kwa sababu gani. Wako waliosema aya hizi zimeteremka au aya hii imeteremka kwa ajili ya wale Waislamu waliobakia Maka baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashahamia Madina. Wakaandikiwa barua na Waislamu wenzao kwa bwana, itabidi lazima muhame muje Madina. Wale walipoamua kutoka wakakamatwa, wakapigwa, wakaudhiwa. Ushafahamu? Kwa hiyo wakarejesha mrejesho, bwana, sisi tunapata tabu kadha. Zikaja aya hii. Riwaya nyingine kuwa la, hii imeteremka kwa ajili ya kundi la Waislamu waliosilimu wakawa wanaadhibiwa. Masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania Uislamu, Makureishi walishindwa kwa hoja. Kwa hiyo mwisho akaamua atafute mbinu za kuwaadhibu wale watakaosilimu katika koo zao. Kila mmoja muadhibu aliyokuwa chini yake amfanyie atakachoweza. Kwa hiyo wameudhiwa sana masahaba, wameteswa, akiwemo Saidina Ammar ibn Yasir, yeye baba yake kauliwa, kaka yake kauliwa, mama yake kauliwa. Saidina Khabbab ibn al-Arat, moja katika masahaba ambaye yeye alikuwa inachukuliwa chuma inapigwa moto ile mpaka inakuwa nyekundu, alafu anaguswa nayo kwenye mbavu zake. Saidina Uthman ibn Affan yeye pia ameteswa. Saidina Bilal ibn Rabah, ndo kisa chake mashuhuri, Umayya namna alivyokuwa akimfanyia, akimweka kwenye ardhi, ardhi ambayo kama utaweka nyama inawiva, kisha anamwekea na jiwe juu ya kifua chake, kisha anamwambia akufuru. Lakini Saidina Bilal anasema nini? Ahadun ahad, Allahu ahad, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hakukubali. Sasa ile subra walioifanya na ile mitihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia ahasiba nnasu, je, wanadhania watu, an yutraku, wakaachwa, an yaqulu, hali ya kuwa wao wanasema amanna, tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao hawatopimwa. Basi wafahamu lazima, na hii ni lazima ufahamu kuwa dunia Ni pahala pa imtihani. Dunia ni pahala pa kujaribiwa. Mwenyezi Mungu katueleza sana katika Qur'ani kuwa sisi madam tuko hapa duniani lazima tutapata mitihani. Usitegemee wewe utaishi kwa raha tu. Ukijikuta unaishi kwa raha tu, basi wewe huna lako kwa Mungu. Lakini unapewa mitihani. Angalia mitume namna gani, Nabii Allah Yusuf namna gani kafanywa na aliyoyafanyiwa na nani? Ndugu zake wenyewe, damu yake, wamempiga, wamemtesa, lengo lao kumua. Mwisho wa siku akamtia kwenye kisima mtoto mdogo Nabii Allah Yusuf. Lakini kafanya nini? Kavumilia. Nabii Allah Nuh, itakuja habari zake huko, kalingania watu 950 miaka. Jamani, muaminini Mwenyezi Mungu, basi hilo tu, miaka 950. Nabii Allah Musa na wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam mangapi maudhi kayapata. Kwa hiyo unaishi duniani, usitegemee utaishi kwa raha tu, mitihani utapata. Na ndio maana unaambiwa hata kama unafanya hizi kazi za kusomesha, kazi za Mwenyezi Mungu, kazi za da'wa, ukakaa pahala ikawa watu wanakusifu tu, ujue huna athari yote. Umekaa tu, yule bwana, kila siku nasifiwa we, ujue huna athari yoyote, hujawaathiri kitu watu katika nyoyo zao. Lakini utakapokaa pahala ukapata wale wapinzani, ukishaona unapingwa pingwa, watu hawakupendi, ujue hapo kuna jambo la zuri umelifanya linawakera. Hiyo ndo alama. Kwa hiyo alama ya kukubaliwa kazi yako unayofanya lillahi ni kupata mtihani, kama mitume waliopata mitihani na masahaba waliopata mitihani. Saidina Khabbab ibn al-Arat, yeye na baadhi ya sahaba walikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, je, hutuombei dua Mwenyezi Mungu akatunusuru? Je, hutufanyii hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hayo mnayofanyiwa nyie, basi walikuwa kabla yenu wanafanyiwa kuliko hayo. Walikuwa wanachimbiwa mashimo wanatiwa, wengine walikuwa wanawekwa kati na kati, kisha unapitishwa msumeno, anakatwa kichwa mwili mzima kati kwa kati. Kuna wengine wakichanwa vichwa vyao kwa kutumia kile vichenua vile vya chuma, vitana vile vya chuma. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, dini hii itaenea mpaka itafika wakati atatoka mtu Sanaa mpaka kwenda Hadramoti, hakuna kitu kinachomkhofisha njiani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msifanye haraka, kila kitu kinataka kina wakati wake, fanyeni subra. Mwenyezi Mungu anawaambia, walaqad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tumewapima, tumewapa mitihani wale waliokuwa kabla. Falyalamanna Allah alladhina sadaqu, ili apate kutambua Mwenyezi Mungu waliokuwa wa kweli katika imani zao. Waliyalamanna alkadhibin, na ili apate kuwatambua wale waliokuwa waongo. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu akikutikisa kidogo, sio tena kidogo umetikiswa, bwana hii dini nzito bwana, bwana Uislamu bwana, umepata tabu kidogo tena, Mwenyezi Mungu umenijalia hivi, basi unajua wewe tena. Ushafahamu bwana, utakapomtatulia ili jambo unajua mwenyewe. Ushafahamu bwana. Na unatakiwa mtu muombe Mwenyezi Mungu dua kwa ya Rabbi, usinijalie nikawa ni mja wako wa mitihani, nijalie niwe ni mja wako ambaye unamfanyia ihsani kila wakati. Ushafahamu bwana, uwe unapata nini? Ihsani. Ya Hannan ya Mannan amilna bil ihsan, ewe Mola amiliana na sisi kwa ihsan, tufanyie ihsani. Mitihani hatuiwezi, maana hatuiwezi kweli. Tufanyie nini? Ihsani, tuone huruma. Tafahamu. Am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, ama wanadhania wale wenye kufanya maovu, shirki na maasi, an yasbiquna, wakawa wakatupitiliza tusiwapate. Saa ma yahkumun, uovu ulioje kwa yale wanayoyahukumu. Kule kuhukumu kwao kwa wao watafanya na wataondoka hapa bila sisi kuwafanya kitu.
Hiyo ni hukumu mbaya wanayohukumu wao. Man kana yarju liqaa Allah, mwenye kuwa anaogopa kukutana na Mwenyezi Mungu, fa inna ajala Allahi laatin, basi umauti, amri ya Mwenyezi Mungu inakuja, tujiandae nayo. Wa huwa samiul alim, naye ni mwenye kusikia maneno yao, al-alim ni mjuzi kwa vitendo vyao. Wa man jahada, na mwenye kujitahidi, mwenye kufanya juhudi katika vita, au mwenye kuijahid nafsi yake akailingania nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika vita akasema nini? Tumerudi kutoka katika jihadi ndogo, sasa bado jihadi kubwa. Masahaba akamwambia Rasulullah, jihadi kubwa ndio ipi? Akasema jihadu nafsi, na hii ndio ngumu. Hivi sasa unajiona mwezi wa Ramadhani unajitahidi, swala zote unaswali jamaa, unasoma Qur'ani, unasoma nyiradi. Ikiisha Ramadhani, ikiwa hujaendelea hivi, basi athari yake inapotea. Kwa hiyo inachotakiwa ni ujitahidi. Ikiisha Ramadhani tu ujitume, kama ulivyokuwa unafanya Ramadhani uendelee, na umwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama ulivyoniwafikisha mwezi wa Ramadhani kufanya mema, kama ulivyoniwafikisha mwezi wa Ramadhani kuto kufanya maasi, basi niwafikisha katika miezi iliyobaki yote nifanye mema na nisifanye maasi. Fa inna ma yujahidu li nafsihi, basi hakika anafanya jihadi ya nafsi yake mwenyewe, manfaa yake ni kwa ajili yake mwenyewe. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la ghaniyun anil alamin, amejitosheleza na ulimwengu na walimwengu. Hana haja Mwenyezi Mungu na swala yako, hana haja Mwenyezi Mungu na ibada yako, hana haja Mwenyezi Mungu na chochote chako. Kwa hiyo unachofanya kizuri unakifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako mwenyewe, faida yako mwenyewe. Mwenyezi Mungu humzidishi kitu, humpunguzii kitu. Ukifanya mazuri humzidishi Mwenyezi Mungu kitu, na ukifanya maovu humpunguzii kitu Mwenyezi Mungu. Niwe mwenyewe unajinufaisha mwenyewe, unajidhuru mwenyewe. Kwa hiyo cha kufanya nini? Ujitahidi mwenyewe. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale walioamini na wakatenda yaliyokuwa ni mema, lanukaffiranna anhum sayiatihim, basi tutawasamehe. Maana yake tutayabadilisha yale maovu yao kwa matendo mema. Wala najziyannahum, na hakika tutawalipa husna, kilichokuwa kizuri zaidi. Kilichokuwa kizuri zaidi, maana yake malipo yalikuwa mazuri zaidi. Aya ifuatayo sababu yake ilikuwa baba yake, wazee wake au mama yake Saidina Saad ibn Abi Waqas, moja katika asharatul mubashirina bil janna, katika masahaba waliobashiriwa pepo. Saad ibn Abi Waqas, mama yake alimwambia, Mwenyezi Mungu sikakuamrisha unitii mie? Akamwambia naam. Shafahamu bana. Akaambia basi mimi kuanzia leo na hapa sili, sinywi, sifanyi chochote mpaka ukufuru. Ikawa katahayari Saidina Saad ibn Abi Waqas. Kwa hiyo ikateremka aya ifuatayo, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumewahusia binadamu kwa kuwafanyia wazee wao nini? Kuwafanyia mema, kuwatii. Maana kuwafanyia mema maana yake kuwatii, kuwasikiliza. Wa in jahadaka, lakini ikiwa watakulazimisha, litushrika bi, ili unishirikishe mie, ma laisa laka bihi ilmun, kwa jambo ambalo huna ilmu nalo, hulitambui, fala tuti'huma, basi usiwatii. Ilayya marji'ukum, kwangu mie ndo mtarejea. Fa unabbiukum, basi nitakupeni habari, bima kuntum ta'malun, kwa yale mlikuwa mkifanya nitawalipa. Kwa hiyo hapa aya hii ni miongoni mwa aya muhimu, aya za kuamrisha kuheshimu wazee na kuwatii wazee ziko nyingi. Wawasaina linsan biwalidayhi ihsana, na aya nyingi, wa bilwalidaini ihsana. Kwa hiyo kuwafanyia wema wazee ni kuwatii, kuwasikiliza, lakini kwa sharti isiwe katika kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kaida inasema nini?
La ta'ata makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya aliyeumbwa katika kumaasi aliyeumba. Baba yako au mama yako akakwambia jambo ambalo unajua hasa hili halifai, usifanye. Utafahamu bana, usifanye. Mfano, anakutuma mzee wako, haya fulani, hebu kanunulie sigareti, na wewe umesoma unajua sigareti haramu. Ushafahamu bana? Na ukimwambia mzee sitaki, atakupiga. Wewe una adabu eh? Yeye haoni kama hana adabu, ushafahamu, lakini anakuona wewe huna adabu. Sasa unafanya nini? Chukua zile pesa, kazunguke huko, unarudi vipi? Ah, sijapata bwana. Nenda duka fulani, nenda zunguka we bwana, sijapata bwana. Basi ah, lakini takuwa nimesema uongo. Ndiyo, inafaa kusema uongo kwa sababu ya kujiepusha, na wewe unajiepusha tabu na unajiepusha madhambi, kwa sababu ukimletea wewe yule sigareti akivuta, dhambi na wewe unapata. Ushafahamu bana? Unakwenda msikitini, mzee anakwambia usiende bwana, kaa hapa. Tafuta sababu nyingine, mwambie nenda kucheza mpira. Kama mpira anakuruhusu, mwambie nenda kucheza mpira alafu nenda msikitini. Ushafahamu bana? Muhimu kuwa usimtii katika maasi, jambo lolote la maasi usitii. Ushafahamu bana? Usimtii, ndio Qur'ani inatuambia. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale waliokuwa wameamini na wakafanya mema, lanudkhilannahum fi salihin, basi tutawatia pamoja na watu wema, mitume na mawalii, tutawafufua pamoja. Wa minan nas, na katika watu. Hizi aya zinawahusu wanafiki. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yaqulu, anayesema amanna billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Fa idha udhiya fillahi, akiudhiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, jaala fitnata nasi, anafanya ile maudhi ya watu kaadhabillahi, kama adhabu ya Mungu. Kama vile unavyotakiwa uogope adhabu ya Mungu, ndivyo anaogopa mitihani ya watu. Anaogopa asijakaonekana akajulikana, watu wakamsema wakamtukana, basi anakuwa anaogopa ogopa kama hofu ambayo anatakiwa mtu aogope adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na hayo tunayo, wachilia mbali kuogopa haya, sisi tunayo katika jamii, mtu anaacha kufanya mambo au anafanya mambo kwa kuogopea watu watamsema, jamaa watamsema. Ushafahamu bana? Binadamu hutakiwi kuishi kwa kujali watu. Ndio maana unaambiwa ridha nasi, kuwaridhisha watu, ghayatun la tudrak, ni malengo ambayo hayafikiwi. Ushafahamu? Safari moja walikuwa wanapita watu, mzee na mtoto wake na punda. Sasa yule mzee kamchukua yule mtoto kampandisha juu ya punda, anatembea naye. Wakapita watu wakasema, ah, mtoto hana adabu, mtoto kapanda, mzee anatembea. Do. Yule mzee akaona haya, akamshusha yule mtoto akapanda yeye. Kwenda mbele akakutana na watu wengine, akasema, ah, huyu mzee hana huruma kabisa huyu. Eh? Badala akampandisha mtoto amepanda yeye. Ah. Yule bwana akaenda akaona nini, amchukue na mwanawe, wakapanda wote wawili. Wakapita watu akasema, ah, hawa bwana kweli wanamuonea huyu punda maskini, uzito wote huo. Akashuka wote wawili, yule mzee akambeba yule punda kichwani, akawa anaenda naye. Kupita tena watu, ah, bwana kweli mwenda wazimu kweli, badala ya yule punda ndo ambebe yeye, anambeba punda. Do. Mwisho akaona kweli kila anachofanya kuridhisha watu hakifikii lengo. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye nini? Fanya yako. Ukawa unajali mimi nikifanya hivi fulani atasema hivi au fulani ataona hivi au ataniambia hivi. Wewe fanya. Madam ni ya haki, madam ni kitu chako, madam ni jambo ambalo halina tatizo, fanya. Anayetaka kusema atasema, mwisho atafanya nini? Atanyamaza. Na ndio kawaida ya watu duniani, yanatokea mangapi? Watu wanayasema, gumzo linakwenda we wiki wiki mbili. Mshafahamu habari ya mwezi tu, wewe fanya mwezi wa Ramadhani. Mwezi unapoanza watu sana gombana bwana, huu mwezi unafaa, mwezi taifa, sijui kitaifa, sijui mataifa, sijui kitu gani.
Ramadhani ishaanza, mbona hasemi mtu mwezi wa taifa la mataifa? Watu wamekaa kimya, sasa hivi wanasubiria Idi, Idi ya mataifa au Idi ya sijui kitu gani? Ndio. Kwa hiyo wewe bwana usiwaridhishe watu, fanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Unachokifanya kiweke kwenye mizani, hichi ninachofanya ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, sio sawa? Basi watu wewe waachilie mbali, watakwambia nini wasikwambie nini, waachilie mbali. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata nnasi ka'adhabillahi wala in jaa nasrun min rabbika, na hakika inapokuja nusra, ushindi kwa waumini kutoka kwa Mola wako, la yaqulunna, wanasema hao wanafika hao, inna kunna ma'akum, sisi tulikuwa pamoja na nyie bwana, sisi pia wenzenu, tupeni na sisi ndio mchokipata. Awalaysa Allahu bi'alam bima fi suduri alalamin, je, hawajui kuwa Mwenyezi Mungu anatambua yale yaliyomo katika mioyo yao, waongo wa wanafiki hao? Jawabu lake bala. Tafahamu. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, na hakika anawatambua Mwenyezi Mungu walioamini kwa mioyo yao. Wala ya'lamanna almunafiqin, na anawatambua wanafiki, basi atakuja kuwalipa. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale waliokuwa wamekufuru wale, wakawaambia nani? Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, ittabi'u sabilana, fateni njia yetu, fateni dini yetu. Wala nahmil khatayakum, na sisi tutabeba yale makosa yenu katika huku tufuata sisi. Wama hum bihamilina min khatayahum, na kiuhakika hawawezi wao kubeba makosa yao. Min shay'in innahum lakadhibun, au ni waongo kweli kweli tena. Wala yahmilunna athqalahum, na hakika watabeba makosa yao. Wa athqalan ma'a athqalihim, na makosa pamoja na makosa yao, kwa kule kuambia tutufuateni. Wala yusalunna yauma alqiyamati, na wataulizwa siku ya Kiyama, amma kanu yaftarun, yale waliokuwa wakimkadhibisha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuelezea, kutolea mifano baada ya kuonyesha namna umma huu tabu anazowapa na namna walivyo wanafiki na mitihani Mwenyezi Mungu anavyowajalia. Sasa anaonyesha namna gani Nabii Allah Nuh amelingania watu kadha wa kadha miaka, amepata tabu gani, anatolea mifano sasa. Na huyu Nabii Allah Nuh ni mjukuu, ni kitukuu cha Nabii Allah Idris. Utafahamu eh? Ni kitukuu. Anasema walaqad arsalna Nuhan, na hakika tulimtuma Nuh ila qaumihi, kwa watu wake. Inasemekana kapewa utume akiwa na miaka 40, inasemekana kapewa utume akiwa na miaka 50, inasemekana kapewa utume akiwa na miaka 100, 250, inasemekana kapewa utume akiwa na miaka 100. Sasa usikae wewe ukaumiza kichwa, ilikuwa miaka mingapi? Muhimu alikuwa mtu mzima tayari, basi ikiwa 40, 50, 100, 200, 150, 100 ngapi, muhimu kapewa utume, kashakuwa mtu mzima. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, akakaa na hawa watu wake akiwalingania miaka 1000 kasoro 50. Unajua kuna lugha ukisema 950 alafu ukasema 1000 kasoro 50, ipi inaonekana nyingi? 1000 kasoro 50. Mshafahamu bana? Ukimwambia mtu mimi nitakupa 950, alafu ukamwambia mimi nitakupa 1000 kasoro 50. Ukimwambia 1000 kasoro 50 anaona ile 1000 kasoro nyingi. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu kazungumza hivi ili ionekane watu wafahamu kuwa ni miaka mingi kweli. Maana yake ni miaka 1000 kasoro miaka 50 tu ingekuwa 1000. Fa akhadhahum tufan, ikawachukua tufani, tufani mtetemeko na maji yale, mvua iliyokuja na ghadhabu, wakazama. Wahum dhalimuna, aliyakuwa wao walimshirikisha Mwenyezi Mungu. Fa anjainahu, tukamwokoa yeye Nuh wa ashaba safina, na wale waliomo ndani ya lile jahazi.
Waja'alnaha ayatan lilalamin, na tukajalia hilo jahazi kuwa ni mazingatio kwa watu waliokuwa baada yao. Na Nabii Allah Nuh baada ya kutoka kwenye jahazi aliishi miaka 60. Mshafahamu bana, aliishi miaka 60 na kuna kauli kuwa aliishi miaka 250. Sasa wewe fanya hesabu, piga hesabu hapo. Kapewa utume, wewe chukulia na miaka 40. 40 jumlisha 950, 990. 990 jumlisha 60. Ngapi hizo? 1150. Kaishi nani? Nabii Allah Nuh. Haya, wewe umeishi miaka 40, 50, shafahamu bana, unajiona mtu mzima sana. Kwa hiyo huu ametoa mfano Mwenyezi Mungu wa Nabii Allah Nuh. Anaendelea kutoa mfano mwingine wa Ibrahima. Nakumbuka habari za Ibrahim, idh qala liqaumihi, alipoambia watu wake, i'budu llaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na muogope adhabu yake, dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ndo khairi kwenu, bora kwenu kuliko kuabudu masanamu, in kuntum ta'lamuna, ikiwa nyie mnatambua hayo. Innama ta'buduna min dunillahi, hakika mnachoabudu si kingine isipokuwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Authanan, masanamu, authanan, masanamu. Watakhluquna ifka, na mnaunda uzushi, mnadanganya. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, hakika hicho mnachokiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la yamlikuna lakum rizqa, hawawezi hata kukuleteni riziki. Fabtaghu inda Allahi rizqa, basi tafuteni kwa Mwenyezi Mungu riziki. Wa'buduhu, na muabudu. Washkuru lahu, na mumshukuru. Ilayhi turja'un, kwake ndo mtarejea. Wa in tukadhibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme, na ikiwa mnanikadhibisha mie nyewe watu wa Maka nyie, faqad kadhaba umamun min qablikum, basi hakika wamekadhibisha umma kabla wenu wengi. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, haikuwa kwa mtume ila kazi yake nini? Kufikisha. Ni kazi ya kufikisha tu. Hivi visa viwili vya Nuhu na Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ameletewa wahi kuelezwa ili iwe ni nini? Ni kitulizo. Manake na mtume anampa tabu anapoona wale masahaba wanapata tabu, mambo ambayo wanafiki wanayafanya, makafiri wanayafanya. Tafahamu eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau, je hawaoni, kaifa yubdiu Allahu alkhalqa, namna gani Mwenyezi Mungu anaumba, ana mwanzo wa kuumba, thumma yuiduhu, kisha anawarejesha kama alivyoanza. Inna dhalika, hakika yote hayo, ala Allahi yasir, ni mepesi mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul siru fil ardi, anaambiwa mtume awaambie, waambie watembee katika ardhi. Fandhuru kaifa bada alkhalqa, tizameni namna gani ameumba, ameanza mwanzo wa kuumba. Mwaone zile ummati zilizopita vipi walikuwa majumba yao, namna gani walikuwa. Thumma Allahu yunshiu nash'ata al-akhirah, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanzisha maisha ya akhira. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Na miongoni mwa hayo ni kule kuanza kuumba na kurejesha wale waliokuwa washakufa. Yuadhibu man yasha, anamwadhibu Mwenyezi Mungu amtakaye. Wayarhamu man yasha, na anamhurumia amtakaye. Wa ilayhi tuqlabun, na kwake yeye mutarejeshwa. Wama antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama, wala hamkuwanyie mshafahamu bana kuwa mkamfanya Mwenyezi Mungu ashindwe kukupateni nyie ardhini wala mbinguni, hata kama mngekuwa mbinguni huko. Wama lakum min duni llahi min waliyin, na hamuna nyie kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuzuieni, wala nasir, na mwenye kukunusuruni na adhabu. Walladhina kafaru biayati llahi, na wale waliokufuru katika aya za Mwenyezi Mungu, ulaika, hao ndio ambao yaisu min rahmati, wamekata tamaa na rehma yangu.
Wa ulaika, na wao ndio lahum adhabun alim, watapata adhabu iliyokuwa kali. Haya yote yalikuwa ni yameingia mazungumzo kati na kati. Sasa itaendelea alafu kisa cha Nabii Allah Ibrahim baada ya kuwa kashawaambia bwana, hicho mnachoabudu sicho, naabudu mijiwe tu, misanamu tu, haikunufaisheni, hampati riziki, hampati chochote. Kisha hapo tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea, fama kana jawaba qaumi illa an qalu iqtuluhu au harriquhu. Wallahu alam. Tunaishi hapo. Fabal maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. دعني ووصفي آيات له ظهرت ظهور نار القرى ليلا على عالمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فالدور يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فما تطاول آمل المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم.
آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم.
يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع
الكرم.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي نوري الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين ربي أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب. والحمد للإله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للقطر أنثى وذكر.
رب
رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.